大家可以看见猫都很胖。
Takribani paka 150 waliokuwa wakienda kuchinjwa wameokolewa na polisi mashariki mwa China kabla ya zoezi hilo kufanyika. Wanyama hao walijaa kwenye vizimba vyenye kutu waliopatikana na polisi katika mji wa mashariki wa Jinan katika mkoa wa Shandong. Wengi wa paka waliookolewa wanaaminika kuwa wanyama wa nyumbani na wametumwa kwa makazi ya wanyama wa eneo hilo. China haina sheria ya kuzuia ukatili wa wanyama, lakini washukiwa wanaweza kukabiliwa na adhabu kwa kuwinda ndege, wizi wa mali na ukiukaji wa sheria za kuzuia janga la wanyama. Takribani mbwa milioni 10 na paka milioni 4 huuawa kwa matumizi ya binadamu kila mwaka nchini China. Nyama ya mbwa na paka inachukuliwa kuwa kitoweo kitamu zaidi katika baadhi ya maeneo ya China, na biashara ya nyama zao inasalia kuwa na faida kubwa kiasi cha kuchochea magenge ya wahalifu kuiba wanyama hao, ingawa tabia hiyo imepungua kwa kiasi, kwani umiliki wa wanyama hivi sasa umeongezeka. Kila mwezi Juni, mji wa Yulin kusini mwa China huwa na tamasha la nyama ya mbwa, ambapo mbwa na paka walio hai huuzwa kwa ajili ya kuliwa. Tamaduni ya kula mbwa na paka katika majimbo ya Guangdong na Guangxi kusini mwa China ilianza maelfu ya miaka. Mlipuko wa virusi vya korona unaonekana kupunguza zaidi hamu ya nyama ya paka na mbwa baada ya ugonjwa huo kuhusishwa na soko katikati mwa jiji la Wuhan la kuuza wanyama hai kwa chakula. China ilipiga marufuku matumizi ya biashara ya wanyamapori mwaka 2020. Miji ya Guangdong na Shenzhen na Zhuhai ilipiga marufuku ulaji wa mbwa na paka mwezi Aprili mwaka huo na kuwa miji ya kwanza nchini China kufanya hivyo.
清点数量，然后这边该补食补水的，然后最后再补猫砂盆。是现场生的一只小猫咪，志愿者婷婷在给它补罐头呢。
Asia Gamba, Mwanzo TV.